Karibu kwenye chaneli yako pendwa ya Mtoto Media. Kuwa wa kwanza kupata video zetu, tafadhali bonyeza alama subscribe chini ya video yako, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea hapo mbele. Asante sana. Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Mtoto Media, kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Yes, leo ni kwamba mwanadada Zari the Boss Lady ameingia tena katika tuzo za African Social Entertainment Award, ambapo kwa mwaka huu 2021 ameweza kuwa nominee katika kipengele cha Sophisticated Woman of the Year, yani mwanamke wa mwaka, mwanamke bora wa mwaka, au sio? Sasa yeye mwenyewe ameweza kushare bwana kupitia ukurasa wake wa Instagram kama kawaida yake na kuandika maneno yafuatayo. Akiandika, "I've been nominated under the Influencer of the Year, Sophisticated Woman of the Year and Entrepreneur of the Year for the African Social Entertainment Award," akaitagi pale 2021. "Your vote will be appreciated if you reside outside South Africa. Please vote via," akaweka namba zake pale za kuweza kumpigia kura, kwa sababu tunaona this time. Kwa hiyo tunaona katika tuzo hizo Zari the Boss Lady ni kwamba ameingia katika nominee na atakuwa mwanamke bora wa mwaka kupitia tuzo hizo. Sasa tunaona yeye mwenyewe baada ya kushare hivyo, tunaona kama kawaida sasa hivi ameamua kujibrand, na unaona watu wameweza kuweka fire emoji za moto. Mwingine sema "I'm happy for you my role model," wengine ni role model, yani wanampenda Zari na wanamuona kama role model wao. Mwingine sema "I just vote for you beautiful lady, here we go, safi sana, let's do this. How much does SMS cost?" Au si kwa sababu SMS zenyewe za kuvote zina uaga zina gharimu pesa, yani huwezi kupiga kura pasipokuwa na hela, yani salio la kawaida. Mwingine sema "You are the best, wow, keep winning my vibe." Mwingine sema "Nakubali Mama T utashinda." Kwa wengi wameweza kumtabiria hapa kwamba atashinda katika tuzo hizi za ambazo zinatokea katika yani ni katika Social Entertainment Award, au sio? Kwa wewe kama shabiki una lipi la kuzungumzia kuhusiana na hili, au sio? Lakini pia timu Zari na wenyewe pia hawako nyuma katika kumpromote Zari, au sio? Na kwa kweli hii itakuwa ni moja ya tuzo kubwa sana, kwa sababu tunaona anachuana na wengine ambao ni wakali, ambapo tunaona katika peji yao sasa wameweza kumposti Zari, au sio? Na tunaona katika hiyo peji ya ASEA Awards, kwa hiyo inajaribu kumtafuta mwanamke bora wa mwaka, au sio? Na kuna kategori nyingi. Kwa mfano, ngoja nikusomee kategori katika hizi tuzo. Kuna most fashionable male, most fashionable female, Mr Personality, Mrs Personality, Mr Fame, Mrs Fame, Classic Man of the Year, Sophisticated Woman of the Year, ambapo ndo ameingia Zari, Most Entertaining, unaona kuna Best Social Media Comedian, yani yule ambaye katika social media ni comedy ni mkali. Kuna Best Newcomer Artist, kuna Best Newcomer Influencer, kuna Influencer of the Year, unaona mwingine Artist of the Year, Photographer of the Year, Most Promising Act, kuna Best Lifestyle of the Year, kuna Blog of the Year, Most Sought After Male na Best Automobile, alafu kuna Baller of the Year, alafu kuna Hustler of the Year, kuna Best Promoter of the Year, kuna Most Loved Couple na kuna Most Loved Clique na kuna Best Clothing Brand. Kuna brand za nguo ambazo mko vizuri pia mnaweza pia mkatangaza, mkajibrand vizuri, kwa hiyo mnaweza pia mkaingia katika hizi tuzo. Kuna Best Record Label of the Year au WCB Kings Music, kuna Best Song Collaboration, collaboration kali ya mwaka, kuna Song of the Year, kuna Best Music Video, kuna Best Video Director of the Year, kuna Best Music Producer of the Year, Female Artist of the Year, Male Artist of the Year, Amapiano Artist of the Year, Afrobeat Artist of the Year, Afro Soul Artist of the Year, Negative no Reggae Artist of the Year, Hip Hop Artist of the Year, Trap Artist of the Year, Best Lounge of the Year, Event of the Year, Mansion Party of the Year, Best Mid-Week Clubbing, alafu kuna Best Club of the Year, Best Podcast of the Year, kuna Best Vacation kule sehemu za kwenda kula bata, kuna Most Trending, kuna Trendsetter, People Choice Award, Best Actor, Best Actress, Most Creative, Best Live Streamer, Fitness Bunny, Fitness Guru, Most Adventurer, Best Stylist, Best Fashion Designer, All Finder Social Media Personal, Local Brand of the Year, Airline of the Year, African Hotel of the Year, African Bank of the Year, Best Dance of the Year, Best Newcomer Social Media Comedian, alafu kuna Best Writer, Best Cape Town Club, Cape Town Bowler of the Year, au sio? Kwa hiyo hizo zote nimekutajia ni kategori zote kabisa, na tunaona kabisa kwamba mwaka huu nguo itachanika pale, au sio? Tunaona the way ambavyo wanajaribu kuweka kuzungumzia kuhusiana na ni nani ambaye atakayeshinda katika hizi tuzo, au sio? Lakini pia katika hizi tuzo tunaona wamejaribu ku categorize, au sio? Wameweza kuweka watu wako vizuri, au sio? Lakini pia kama mtu unajijua kabisa unafanya vizuri katika fashion na vitu kama hivyo, labda umaarufu, sophisticated woman of the year, au sio? Tunaona Zari, kuna category hapa ameingia na watu fulani fulani hivi ambao wako vizuri, ambapo tunaona hapa. Kwa hiyo Zari tunaona anaingia katika tuzo hizi akiwa kama ni mmoja wa wanawake ambao wanajituma sana, na tunaona kabisa kwamba amejitahidi kumaintain katika social media kwa muda mrefu sana, na pia tunaona ni jinsi gani ambavyo anajitahidi, au sio, anajitahidi kuweza kumaintain umaarufu wake wa mitandao ya kijamii. Ndio maana tunaona tuzo kibao ameweza kuingia. Lakini pia tunaona mfano mzuri hapa TZ, tunaona kama mwanadada Fahyvanny waga anachukuaga sana tuzo za namna hii, kama mmoja ya mtu ambaye ndio anajituma sana katika mambo ya fashion, kuna mafuta kwa brand ambassador, tunaona anaingia katika tuzo mbalimbali. Kwa hiyo tunaona naye Zari pia mwaka huu mashabiki zake nao pia wanatamani kuona akiingia katika tuzo hizi. Kwa hiyo kama mpenzi mtazamaji unafuatilia habari hapa za wasanii, una maoni gani kuhusiana na tuzo hizi ambazo zimetolewa katika upande wa Instagram? Katika nadhani hizi tuzo zinaandaliwa kule South Africa, au sio? Kwa hiyo tunaona watu kibao sana wamekuwa wakifanya vizuri kuhusiana na mitandao ya kijamii. Dondosha maoni pia usisahau kusubscribe.